So mtazamaji, tuko na kiongozi katika mkoa huu wa Njombe na tunampa nafasi aweze kujitambulisha ili tuweze kujua nini hasa anakifanya, lakini kwa majina, lakini pia nafasi yake ndani ya Chama cha Mapinduzi na jinsi gani anavyosukuma gurudumu la maendeleo mbele. So karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ruben Nyagawa. Ni katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Wanging'ombe mkoa huu wa Njombe. Kama ambavyo nimejitambulisha, lakini kazi yangu kubwa kama katibu mwenezi ni kuhakikisha siasa ndani ya wilaya yangu ina utulivu, na kwa sasa hivi tunavyoendelea na tunakoelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana ya kwamba madiwani, wabunge na rais, kwamba hali ya siasa inakuwa ni tulivu, na tunaendelea kukemea kwa wale baadhi ya viongozi ambao wanaanza kuvunja kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi kabla ya wakati.
Okay, so vipi kuhusu swala zima la uchaguzi, tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi, vipi vijana wako wilaya ya Wanging'ombe wanapokeaje CCM, lakini pia wanaipokeaje serikali na kuelekea mbio za uchaguzi?
Kwanza sisi kama wilaya na kama chama wilaya, nina uhakika kwa 100% kuanzia kwenye ngazi ya madiwani, ubunge na mpaka rais, kwamba sisi tutapita bila kupingwa na kwamba kwa ngazi zote, na hatuna tishio lolote lile la upinzani kwenye kata na kwenye jimbo na kwenye rais. Lakini sana sana ninachofanya sasa hivi ni kuhamasisha wapiga kura wote angalau waweze kujitokeza kupiga kura kwa wingi kwenye ngazi ya madiwani, ubunge na rais, ili angalau tuweze kuongoza kura nyingi kwa hasa kwa upande wa rais, ili kwamba sisi tunataka tuongoze kitaifa, kwamba tumempigia rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kura nyingi za kutosha.
Okay, cha mwisho kabisa unawaambia nini Watanzania wote mikoa yote ya Tanzania? Nini hasa unawaeleza kuhusiana na swala zima la kuchapa kazi ili tufikie maendeleo?
Ninajua sasa hivi kuna tatizo la corona, lakini tunamshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa maana yeye ndo amekuwa akitupa maelekezo, lakini yeye kama rais ndo mfariji mkuu wa wananchi, na kama amepewa hiyo dhamana ametufariji kwa kweli, na tunamshukuru sana kwa sababu wananchi wengi walikuwa na hofu na mashaka, lakini matamko yake, dhamira yake, utashi wake, vyote hivyo vimefanya kuonekana kwamba ile hofu tuliyokuwa nayo iliyokuwa imetamalaki ndani ya mioyo ya watu imeondoka, na ni kwa kweli ile hofu imeondoka kabisa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania wote kwa ujumla kujitokeza kufanya kazi kwa nguvu zote. Na tatizo la corona kwa sasa hivi kwa hapa Njombe hatujasikia kisa chochote kile cha ugonjwa wa corona. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania wafanye kazi bila hofu, tuendelee kuchapa kazi huku tukichukua tu tahadhari zile za kunawa mikono, kuvaa barakoa na kadhalika. Hiyo mimi ndo naomba wa Tanzania. Lakini vile vile tunapoelekea kwenye uchaguzi huu mwaka huu, niwaombe sana viongozi au wanachama Chama cha Mapinduzi wanaotaka kutia nia kugombea nafasi yoyote ile kwa ngazi ya udiwani, kwa ngazi ya ubunge, waache harakati za kutaka kutoa rushwa. Waache kabisa, kwamba mpaka sasa hivi tunapozungumza tunajua kuna madiwani wapo, mabaraza madiwani hayajavunjwa, na tuache kabisa. Ya wabunge tunajua bado wabunge wako majimboni wanaendelea na kazi. Kwa hiyo wale ambao wanavunja taratibu na kanuni za Chama cha Mapinduzi, ukweli tunakuwa wakali na taifa wako wakali kuhakikisha kwamba wanakemea vitendo vya rushwa. Tunajua wapo baadhi ya watu wameanza kutoa rushwa tena kubwa kubwa, lakini na hata sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi imejitokeza tabia mbaya kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanza kubeba wagombea. Unakuta kiongozi ngazi ya kata, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya wanawagombea mfukoni, na mpaka wanawatafuta watu ambao wanasema pengine kugombea kuhadaa wasigombee. Kwa hiyo hiyo ni tabia mbaya. Mimi ni waombe viongozi wa chama, hebu tujaribu kutenda haki tunapoelekea kwenye uchaguzi huu, kuona kwamba tuna kila mtu, kila Mtanzania kwa hali yake yoyote ile. Chama cha Mapinduzi ni kwamba sisi hatuangalii sura ya mtu wala muonekano wa mtu. Sisi tunaamini katika usawa, na ndio filosofi yetu kwamba tunaamini katika usawa, tunaamini katika umoja. Kwa hiyo kila mtu aone mwenye nafasi anaweza kugombea kwa haki, lakini bila kutoa rushwa, lakini bila viongozi kuanza kubeba wagombea kwa maana ya kwamba kwa kununuliwa.